Course niko hapa maisha yangu ambayo unavyoona hivi sababu ya Diamond Platnumz, kwa sababu hiyo ndio sababu hiyo kubwa. Alikuwepo Sure Boy cheza naye, sasa hivi ipo Yanga. Jabiri Azizi alicheza Simba, alicheza Azam, akazunguka vilabu vingine. Yaani wapo baadhi Juma Jabu ni katika kucheza naye alikuwa ana roho mbaya manake. Sio bwana, na sio kwenye roho mbaya hawafanikiwi. So Diamond mwenyewe, ule mwenyewe bado wasichokifahamu, yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kuamini kama mimi natangaza. Yeye mwenyewe.
Alikuwa anacheka.
Huyu anaweza kweli una kigumizi hiki. Kwa akaja mtu akasema huyu anaweza. Tena mtu anaitwa Nelson Kisanga. Tunaona bwana, akasema bwana anaweza, tumwekeni tu. Kwa siku ya kwanza nakaa hapa tunatambulishwa, yeye
Bado.
Akaanza, unajua anasema mtu umpima kwenye matamshi yake. Wakazungumza tu wote, kuna huyu ataongea nini hapa? Nikazungumza mimi, watu wakafurahi sana, kuna akaandika tiki ya kwanza, akaniambia bwana Jobani nilikuwa natetemeka, si nikaonekana nimemweka ndugu yangu.
Yes, mtazamaji, mbele yako kama unavyomuona ni mzee wa Kudere, lakini pia nikukumbushe kwamba ni kaka yake na Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Kwa hiyo tuzungumze naye mengi kwa sababu yuko kwenye engo nyingi, basi yale ambayo atazungumza pengine utayashika na kuyachanganua kwa vile ambavyo anavifahamu. Momo, kwanza sisi tuko na furaha kuonana na wewe hapa
Shukrani sana na asante sana.
kabisa. Momo, kuna watu wanajiuliza maswali mengi labda pengine kuhusiana na Momo, tumweke kwenye engo ipi? Ni mwanamichezo, mwana burudani au wapi? Kwa sababu wewe tayari ni celebrate na huu mwaka mpya sasa tunataka tufahamu pengine.
Mimi kwanza kazi yangu halisi ni mwanamichezo, sababu ndio huko ambapo naposikika na watu wengi wanipata sana huko. Na tukiangalia kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii nimebase sana katika michezo. Japokuwa mwanzo nilianza katika masuala ya burudani, yani katika music. Nilianza katika music, lakini wanadamu wanatakiwa upime faida ya vitu tunavyovifanya, afu kipi cha kukishikilia, kwa sababu ukisema usipopima mambo unayofanya unaweza kujikuta na biashara nyingi afu usifahamu ipi yenye kunufaisha. Kwa hiyo nikipima wakati nilivyoanza katika burudani na nikipima wakati nipo katika michezo, naona michezo imenipa faida kubwa sana kuliko kwenye burudani. Naam, kwa hiyo naweza kusema kwa mimi ni mwana michezo.
Lakini pia
Ila naweza pia huko pia, sababu unajua kuna sehemu unakuwa unatambulika tu, lakini kuna sehemu imekupa huo umaarufu. Namshukuru Mungu, umaarufu wangu umeongezeka zaidi kwa sababu ya masuala ya michezo. Kwa hiyo na appreciate hilo. Kwanza kusema mimi kwamba ukitaka kunisasambua Momo ni mtu aina gani, basi mimi nisasambue Momo ni mtu wa michezo.
Momo, manake tutegemee kwamba pengine huenda zamani ashawahi kucheza mpira. Ashawahi kucheza mpira Momo?
Mpira nimecheza. Mpira nimecheza na ilikuwa ni nasema ni moja ya malengo yangu katika maisha yangu kwamba niliamini kwamba mpira utakuja kunibadilishia maisha yangu, lakini mifumo yetu ya Kitanzania kuna nyakati unakuta mpira vice maisha, kwa lazima utachagua moja hapo, kwa sababu mfumo wa mpira Tanzania ulikuwa ni mgumu, yaani haukuoneshi matumaini mapema kwamba utaweza kukufanikisha, yaani unahaso sana. Kwa sababu kuna nyakati unakuta huku kwenye kutafuta maisha kuna uwepesi. Ukiajiriwa, ukipata ajira hata kuuza chipsi, mwisho wa siku unarudi na pesa nyumbani. Lakini huku kwenye mpira huku unakwenda kwa kuamini kwamba itatokea nafasi kwa mbele. Hauoni dalili yote ya kwa mwisho wa siku mtu unaamua kuchagua njia ambayo sahihi ni ipi. Unaona njia sahihi bora nitafute ajira, na ukichanganya ajira na masuala ya mpira lazima mpira utazidi nguvu, kwa sababu ajira inakupa manufaa. Mpira bado unakuwa unacheza kwa kutegemea kwamba ipo siku inaweza kwa na uwezo kutoa pesa huku upeleke huku, itakuchanganya tu. Raha yake pesa ya mpira uipate, yani ukinunua njumu ununue njumu sababu ya kutokana na mpira. Yani unapanga basi upange kutokana na mpira, lakini huwezi ukaona kunywa chai nzuri asubuhi kutokana na kazi afu huku uende ukajiumize, lazima utaudharau tu mpira, hautacheza vile kama ilivyokuwa mwanzo kabla ulivyokuwa una ajira. Kwa hiyo maisha yamechangia mpaka mtu kutokutimiza ndoto zako, na ugumu na protocol ya mpira wetu ulikuwa ni mgumu sana, process zake.
Yani mpaka kufika kuna madaraja kufika ilikuwa ni kazi sana. Shona mpaka mtu anamuona ligi kuu yani kaacha kazi kafanya kazi, vitu vingi, kuna mambo mengi mtu inabidi apitie. Yani ujitoe kweli yani mpaka kufika. Lakini tofauti na sasa hivi, sasa hivi imekuwa rahisi sana. Kwa sababu wewe sasa hivi imekuwa rahisi sana. Kwa naamini mifumo ingeanza kipindi, yani mifumo kipindi ingeanza toka kipindi kile, basi nami ningekuwa saa nyingine nipo katika mfumo wa sasa hivi klabu yote moja wapo ya.
Wakati unacheza pengine kuna wachezaji ambao mliwahi kucheza nao walikuwa na kuinspire labda wako mbele yako au ni hata mnawasiliana sasa ni wachezaji maybe?
Kwa bahati mbaya mimi kwa asilimia kubwa nilocheza nao, yani katika jopo labda saa nyingine la ukipanga kwa 100% basi waliofanikiwa inaweza kuwa 20%. 80 wote nao wamekuwa kama mimi tu. Kwa sababu mifumo nilokuambia ni but sio vivu mifumo bro, hamna mtu ambaye asipenda pesa duniani. Mifumo mibovu ilikuwa. Sasa hivi at least sasa hivi na yeye sasa hivi je, sikwambia at least bado vijana nataka kusaidiwa bado. Yaani kuna ugumu unapatikana. Lakini imekuwa at least mtu unaanza kuonekana toka ukiwa mdogo. Shamba mzuri eh? Wapo vijana kibao wameenda Ulaya toka ukiwa wadogo. Mtu yani katoka timu B yupo Ulaya. Kwa hiyo at least sasa hivi tofauti na zamani. Yupo alikuwa Sure Boy cheza naye sasa hivi yupo Yanga. Jabiri Azizi alicheza Simba, alicheza Azam, akazunguka vilabu vingine. Yaani wapo baadhi Juma Jabu ni katika kucheza naye, acheza Simba. Yaani hawafiki yani katika 100 afiki asilimia, yani ni 20% tu ambao wamefanikiwa. Lakini asilimia kubwa wengi ambao niona wana vipaji wameishia kwa mtaani. Na wengine mpaka leo bado hawajakata tamaa, waendelea kucheza. Unakuta mtu swaiba yako anakupigia Simba, ndugu yangu bwana, tafutie timu du. Bro.
Shajua mambo sasa kwenye
Sasa inabidi una bro mpaka leo bado tunataka kucheza mpira yenyewe. Wakati mimi mwenyewe tu saizi hapa tayari umri wangu naona kabisa kwamba tena mwingine sasa alikuzidi umri, mwingine mlikopo sawa, bado anania na ana moyo wa kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo.
pengine walikuwa wanajiuliza, ukiangalia familia nyingi unakuta kama ni ya mpira ni ya mpira, ya mziki ya mziki. Kwa mfano Chama, familia yao yani ukiangalia ni mpira. Ukija kwako wengi wanajiuliza pengine Momo kwa nini kwenye mpira wakati tunaona Nasibu msanii, Romy Jons msanii, labda pengine wewe ni kitu gani ambacho hata kilikuvuta ukaenda pembeni kidogo na sio huko kwenye mziki?
Ni malezi, unajua wengi huwa wanalelewa pamoja, wanakuta wanafuata kile ambacho mwenzie alichonacho. Mfano kama mimi nililelewa sana na mdogo wangu mmoja anaitwa Santos. Naye ni mchezaji mzuri tu mpira. Nilikuwa nipo naye mpirani, tunakwenda wote mpirani, mazoezini tunakwenda wote, kwa sababu alikuwa niko pamoja naye mimi. Sasa unajua una tofauti wa mkilelewa pamoja. Kwa mtaangalia njia nzuri na njia nzuri ni ipi? Shamba nzuri, sababu mimi nasema umoja ni nguvu. Sasa mkiwa tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na engo yake mwenyewe ambayo ameichagua. Kwamba mkikutana na kila mtu tayari kishakuwa na njia yake ambayo yeye aloichagua. Shamba mzuri. Kwa mpaka mnakutana hivi unakuta huyu kapenda hiki, huyu kapenda hiki. Na ukiangalia anachokipenda anakimudu kwa 100%. Na anachokipenda anakimudu kwa 100%. Kwa mitaa ndo nazungumza, ana kipaji, anaimba huyu, mwingine anajua mpira huyu. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu aje huko ambapo kwa sababu unakuta mtu zingine mnakutana na mtu kashafika umri zingine wa miaka 15, 16. Afu toka umri huo tayari huko kutoka huko chini huko anaimba tu. Wewe toka huko chini wewe unacheza mpira tu. Kwa hiyo huwezi kubadilisha umri huo eti change huko njoo uje kwenye mpira. Kwa sababu kuna mambo mengi utakuwa kaachwa. Kwa sababu akikuona jinsi unavyocheza mpira, siwezi mpira. Afu leo ukimwona jinsi anavyoimba, siwezi kuimba. Kwa kila mtu anabaki kuheshimu njia ya mwenzie.
Yeah, sure. Umezungumzia hapo kwa Idi Santos nikapata kitu. Idi Santos na wewe ni watu ambao wamefanana corporate, lakini pia the same na Diamond wamefanana corporate. Sasa swala ambalo wengi wanajiuliza sasa hizi Idi tunaona yuko sana na D-Voice, kwa maana ya kwamba hatujajua kabisa ni official manager wa D-Voice ama vipi, lakini turudi kwa upande wako wewe papo na Idi. Pengine vile Diamond anavyoimba huwa inawapandisha pia, au vile anavyowatajataja kwenye nyimbo zake kuna namna huwa inawapandisha kwenye umaarufu, au tubaki huko huko kwamba nyie mpira kwa upande wako ndio umekupaisha kwenye upande wa michezo.
Yaani asikwambia mtu kaka, hizi zingine ni sababu tu, lakini kila mtu ana riziki yake. Ndio maana kwa siku niliandika kwa riziki kitu kingine na kazi jambo lingine.
Mnaweza wote kama mnafanya wote ofisi moja, lakini kwenye swala la kipato ikatofauti. Hiyo ndio maana ya riziki. Kwa hiyo watu wangapi wanaimbwa, wangapi wanatajwa? Unaweza wakaimbwa wakatajwa, lakini watu kwa kufahamu zaidi, huyu ni upande wa riziki sasa. Tegemea Mungu mwenyewe jinsi alivyokuumba na nafasi aliyokupa katika huu ulimwengu. Kwa kila mtu ana nafasi yake na nani yake. Kwa hiyo kwanza unatakiwa uheshimu sababu. Yes, of course niko hapa maisha yangu ambayo unavyoona hivi sababu ya Diamond Platnumz, kwa sababu hiyo ndio sababu hiyo kubwa. Lakini sababu haikufanyi kwamba eti ndio wewe ufanikiwe. Pia kuna sababu, alafu ndani ya sababu kuna na wewe mwenyewe nini unafanya. Ushaba mzuri eh? Nini unafanya? Tayari ushapata sababu, upo Wasafi Media, ushapata sababu labda ndugu yake na Diamond Platnumz. Okay, unafanana kama hivyo. Ushapata sababu anakuimba katika nyimbo zake. Ila na yeye mwenyewe sasa una ushawishi kiasi gani kwa mtu. Unajua mtu anaweza akakufollow. Anamfollow huyu akakufollow pap, lakini ili abaki au akakuview, kuna mtu anapokupost mfollow fulani, huyu kwanza atakuview cha kwanza kabla ya kukufollow. Akisha kuview anataka aangalie unamshawishi nini ili aendelee kubaki au akufollow kwenye account yako. Ukishaona mzuri? Maana ukiwa na ushawishi ndio anakufollow, anaona okay, jamaa huyu ana kitu fulani mimi nakipenda kwake, atakufollow. Ushaona mzuri eh? Kwa mtu anaweza kufuata ongeza kufuata nyingine akaona jamaa handsome, mfano akakufollow kwa handsome wako. Mwingine jamaa anaongea vizuri. Mwingine jamaa huyu anajua kuelezea mpira, jamaa anamfurahisha. Yaani kila mtu akatafuta engo yake ambayo wewe unayo mtu kumshawishi. Kwa hiyo manake unaweza ukatajwa au usitajwe kama mwenyewe pia hauna sifa za watu kukufuata. Sheikh, wangapi wanatajwa na hawawi maarufu? Wapo wengi, tena wengine wanatoa mpaka pesa Sheikh.
Hiyo hataji.
Kwa hiyo lazima ushukuru kwa sababu ni yeye kweli, kwa kusema kweli sio mnafiki. Kwa sababu kwa maisha sasa hivi mpaka kufika nafasi uje uwe mtangazaji, watu wanakufuatilia, ukae kwenye mic za radio, si jambo dogo kaka.
Sio kama ni kwa sababu ya engo yako, ni kwamba watu washanasa bwana, huyu ndo kwetu tu.
Sio jambo dogo, achana za ndani. Hii si mpaka mimi kunisikia za ndani kwamba kuna sababu sasa. Kwani kuna redio ngapi zilikuwepo? Mbona hazijai kusema kwamba njoo upige za ndani? Maana kuna sehemu unavumiliwa kwanza mpaka kuwa hapa. Shaba mzuri kwa sababu ya yani kwamba unaanza pale watu wanakuvumilia. Sasa hata ulikopo nao sasa unawaboa. Lakini kutokana na kuna sababu unabidi wakuvumilie tu mpaka unatengemaa mpaka na baadaye wanakuja wanakuamini sasa. Kwa hiyo sababu ni Diamond Platnumz. Shaba mzuri. Kwa sababu mimi sikuwahi kuwa na fikra wala kuwa na ndoto za kuwa mtangazaji. Mzuri, si kuwa na mawazo hayo kwenye maisha yangu. Katika njia ambayo sikuwahi kuifikiria ni kabisa katika njia. Lakini sasa maisha mnavyokwenda, mnavyokaa na watu, watu wanaona. Sasa mimi aliniona mtu tu. Sio Diamond mwenyewe, ule mwenyewe bado walichokifahamu yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kuamini kama mimi natangaza. Yeye mwenyewe.
Watu walikuwa wanacheka.
Huyu anaweza kweli, una kigumizi hiki. Kwa akaja mtu akasema huyu anaweza. Tena mtu anaitwa Nelson Kisanga. Tunaona bwana akasema bwana anaweza, tumwekeni tu. Kwa siku ya kwanza nakaa hapa tunatambulishwa yeye.
Bado.
Akaona unajua anasema mtu umpima kwenye matamshi yake. Wakazungumza tu wote, kuna huyu ataongea nini hapa? Nikazungumza mimi, watu wakafurahi sana, kuna akaandika tiki ya kwanza, akanambia bana Joba nilikuwa natetemeka, si nikaonekana nimemweka ndugu yangu. Lakini ulivyozungumza kidogo at least umenipa matumaini. Baada hapo sasa kana ananisikilizia.
Kwani bado uliasisiwa? Kwani kazi haina mchezo.
Kaka, mtu kaka zake. Unajua watu wengi wanaweza kuona kama umekaa hapa kama hapa nimejichagua mwenyewe. Na mimi nataka nitangaze. No.
Na wanaanza hivyo watu mtaani. Watu wengi wanawaza Momo.
Si ndio iko hivyo? Kwa sababu unajua sote sisi asili yetu ni roho mbaya. Sasa ukishakuwa na asili ya roho mbaya, hauwezi kuona changamoto za mtu. Utaona kila mtu aliyefanikiwa yani hakustahiki.
Sure.
Na ndio kwa hivyo watu wengi wanaamini Diamond hajui kuimba. Wanaamini nani ule Mwakinyo hajui kupigana. Wanaamini Samatta hajui mpira. Hiyo ni sababu ya roho mbaya. Kwa kushakuwa na roho mbaya, kila kitu ambacho kinyaki yake utaona kama akistahiki. Shehe wanapingwa mpaka mashehe, mtu shehe anapingwa. Hajui kusoma Qur'an yule, mtu anajuzuu kahifadhi kabisa Qur'an. Kwa sababu Islam mtu anampinga kwa sababu ya roho mbaya. Kwa mtu kishakuwa na roho mbaya, Hauwezi kuchukua changamoto, yani kujifunza kupitia mimi. Unataka ukosoe kupitia mimi. Shona bwana eh? Shehe, hivi katika watu milioni 60 ukamate maiki afu uzungumze, afu Mwenyezi Mungu akujalie, unakuta asilimia kubwa unakutana nao wana appreciate unachokifanya. Aje mpuzi mmoja tu aseme kwamba wewe unabebwa, usikichaa unamuona.
Sure.
Si ndio bwana ndugu yangu? Bwana ana roho mbaya manake. Shona bwana, na sote wenye roho mbaya hawafanikiwi. Kwa sababu unaambiwa cha kwanza unatakiwa yani wanasema kwa sisi wanasema ahiba linasi ma tulhibu linafsika.
Sasa Momo unataka nikuulize kwamba wewe pia shehe.
Anajua shehe. Ipendelee nafsi ya mwenzio kama unavyopendelea. Ndio sifa ya kwanza mwanadamu kufanikiwa. Yaani ukimwona mwenzio yupo sehemu, sema mashaallah. Mwenyezi Mungu na mimi nifanikisha kama alivyomfanikisha yule. Basi sio uweze kuponda. Unaona bwana, hajui. Wewe unajua kaka, mic zile utapewa mic ukae uzungumze pale. Unaona mtu, chambuzi wa mchongo kaka, ukiweza kupewa mic. Kwanza tabia ya kwanza mic nikupe, sifa ya kwanza ya mic unaiona hapo na ninajua mimi. Wewe unajua au hujui? Inaondoa kwanza kujiamini kwako 40% inachukua kwa pap.
Yaani ukishaichukua tu inatoka.
Yaani hivi inaondoa 40% kwanza kujiamini kwako. Inabaki 60 tu. Sasa jinsi unavyoendelea kuperform ndio jinsi unavyoendelea kuirejesha ile 40 yako mpaka ifike 100.
Zinarudi au zinapotea?
Sasa mawili hapo. Aidha irudi ifike 100 ama ipungue kabisa.
Aisee, sio swala dogo.
Sio jambo dogo Sheikh.
Sasa Momo pia bwana, huwa zinakuja taarifa kwamba bwana Momo ni shehe. Sasa hili leo inabidi tulijua, ndio maana nikakwambia huu mwaka mpya.
Sasa watu washinda kuelewa kitu kimoja. Kuna kuwa shekhe, mimi sina sifa ya ushehe. Bali kuna mtu kuwa proud na dini yako. Sasa ubaya bongo, mtu kishakuwa proud na dini yake anatoka katika group la ushehe. Hapana. Ushehe ni kitu kingine, watu wamesoma. Mimi sijasoma kwa sababu nimesoma kama mtu, mpaka mtu aitwa shehe kasoma shehe. Kasoma kaacha kazi zake, na mtu maisha yake yanakuwa ni kusoma tu dini. Au ndo mashehe au ndo mamaalim. Bali sisi ambao tupo kwenye mambo kama haya, unakuwa proud na dini yako. Kuwa proud moja hapo kama hivyo, utaswali, sometimes upata nyaka, utasoma kidogo Qurani, hizi sunna hizi utazifunga nini, Ramadhani utafunga. Alishamani kuna mambo kidogo at least unaona haya, nishai kuyafanya mbele za watu, unakuwa na stara. Maana yake ni kuwa proud na dini yako.
Sasa nikukatisha hapo. Unajua watu wanasema hivyo sio kwa sababu kwamba yani wanaona kwamba kwa mfano ikitokea jambo lolote lenye utata, aidha Wasafi au kwa wasanii, Momo akicomment, mimi wanapitia sana kwenye account yako, hata napitia ulipo comment. Comment ya Momo huwa inadiscussiwa sana. Hadi yeye kasema basi kumbe ni yani wanapitisha kabisa kwamba sasa hii basi wewe ndio una busara.
Si kutokana na unajua kuna kitu kimoja, the way jinsi unavyojiweka mwanadamu kwenye umma. Mimi sikujiweka kwamba ni mtu wa mzaa, yani ile mzaa, mfano kwamba kila jambo nilidandie. Kwa nzuri, mimi nimeweka kwenye kila jambo kulizungumzia kwa fatwa. Kwa hiyo mtu ambaye asiyezungumza, siku akizungumza utasema mpaka fulani kazungumza, kweli ile jambo lina
Tofauti na Romy Jons.
Sasa kama Romy Jons kwenye comment muda wote anafanya mzaa mzaa. Kwa hiyo hata kama akiwa serious watu wanaona anafanya masahara tu. Wewe usiokuwa na mzaa, siku ukizungumza tunaamini ni kweli kazungumza. Ushafahamu mzuri kwa hiyo jinsi sasa, na pia wasipendagi pia kuzungumza tu mimi. Napenda nizungumze ifahamike. Ushafahamu mzuri? Maana kuna mazungumzo yasiyofahamika, kuna mazungumzo ya kufahamika. Ndio mimi napenda nizungumze mtu anifahamu. Na sikulazimishi unifahamu. Bali ukisikia mwenyewe ndio utachagua ni ufahamu ama usifahamu. Lakini mimi nikizungumza sipendi nizungumze mtu asinifahamu. Napenda mtu anifahamu ninachokizungumza.